Na hii hapa weka.
Daktari, yani mimi kama sio wewe, inawezekana stori zangu zingekuwa zimefika mwisho.
Kwa nini?
Nimefikia hali mbaya hii kitu bwana, asikudanganye mtu, ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana kwa sababu unakuwa na hofu, hauna mtu ambaye utamkimbilia umweleze kwamba huyo mtu unamwamini kwamba atatunza hiyo siri kwa kiwango gani. Lakini pia hata kwenye jamii ambavyo tunalichukulia hilo jambo ni tofauti kabisa, kwa sababu ukiwa unaumwa mtu yoyote akaja kukuuliza au ukakutana na mtu tu akakuuliza, umeshameza dawa? Kwa akili ya haraka haraka huwezi ukasema kwamba labda huyu mtu anameza dawa za malaria au sukari au nini. Yaani mtu akiuliza tu umeshameza dawa, moja kwa moja itakuja kwenye HIV. Kwa hiyo nilikaa nikafikiria, nikasema sijui nijiue, sijui nifanyeje. Kilichokuja kunipa matumaini kwenye haya masuala ya simu, nimesha vurugwa sasa. Kwa hiyo nimesha vurugwa akili, unakuwa unatumia tu simu kujifariji. Ndio nikakutana na habari zako. Yaani mpaka siku ukiugua hata kuharisha tu, sema sasa sijui ndo naenda hapa. Kwa hiyo utaenda hospitali watakupa dawa nini, lakini hilo swala kwenye akili haliwezi kuondoka, yaani hata ufanyeje. Ni mtu atakuwa anajidanganya kusema kwamba ukitumia dawa sijui ukafanyiwa sijui nini. Ukiona tu kipele kimetokea kwenye mwili unajua tayari shida.
Haya, mimi nakupa wiki moja.